Ni tamu, babu yangu aliishi kutafuta na bado natafuta na uwezi tosheka. Kaburi na kungoja umalize shughuli zako, na Mungu mbinguni anangoja moyo.
Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mungu wa miungu, mtakatifu wa wote, mtumishi wako niko hapa, unipe neno na kuomba ninene na watu wako. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Nikiwa mtoto mdogo nilioneshwa sinema ya Yesu Kristo. Nikaoneshwa Mwokozi ameenda jangwani, akakutana na yule muovu. Yule muovu akaja kumjaribu, Mwokozi akamshinda shetani. Maandiko yanasema wanadamu walimkamata huyu Mwokozi wangu, wakamweka juu ya msalaba, wakamtesa, wakamtemea mate, wakamtukana, lakini kwa yote akamshinda shetani. Maandiko yanasema Yesu akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani ufunguo wa mauti, Mwokozi akamshinda shetani. Lakini mimi Apostle Jose nimekuja kukuambia leo, hata kama Mwokozi alimshinda shetani jangwani, hata kama Mwokozi alimshinda shetani msalabani, hata kama Mwokozi alimshinda shetani kwa kushuka kuzimu, kumnyang'anya ufunguo wa mauti, hayo yote hayamaanishi ya kwamba shetani amekatazwa kuingia hekaluni. Maandiko yanasema wazi, Mwokozi alitembea na Judas Iskarioti kwa miaka 3. Na hata kama Judas alitembea na Yesu kwa miaka 3, shetani hana mipaka ya kujaribu. Alimjaribu mpaka Judas. Na hata hivyo leo pia shetani anaweza mjaribu Mkristo wa kawaida, na hata anaweza akamjaribu bishop, askofu, evangelist, apostle. It doesn't matter wewe ni nani. Shetani hana mipaka ya kujaribu. Swali ni moja. Ikiwa shetani alimjaribu Yesu, je, anaweza kosa kukujaribu kwa sababu wewe uko na kipawa ama cheo kanisani? Je, ikiwa shetani alimjaribu Yesu, je, anaweza kosa kumjaribu kiongozi wa kanisa? Kuna imani moja potovu, watu wengi wanaamini ya kwamba mtu anapofanyika kuwa pastor, padri, evangelist, apostle, sasa huyo mtu amekuwa kama malaika, hawezi fanya makosa. Na hiyo imani ni potovu kabisa, maana imefanya watu wengi wakajikuta hata wakiwaamini wachungaji bandia pasipo kufahamu. Wewe unaamini ya kwamba mtu yote ambaye anajiita pastor, anajiita askofu, anajiita apostle, ati huyo sasa ni kama malaika. Ni mara ngapi tumesikia wachungaji wamelala na mabibi za watu kanisani? Ni mara ngapi tumesikia askofu ama kiongozi wa kanisa ameteleza kajikuta kwa dhambi? Sasa watumishi wa Mungu ni binadamu kama wewe, wako na weakness kama mtu yote wa kawaida. Na wewe ukiamini ati mtu yoyote ambaye anajiita mtumishi wa Mungu ni malaika, hapo ndipo umekosea. Sasa watu wengi wanaamini ya kwamba mtu akifanyika kuwa pastor, padri ama evangelist, sasa huyo mtu amekuwa kama malaika, hawezi fanya makosa. Na hiyo imani imewapotosha wengi mpaka wakajikuta wakiamini mapasta bandia pasipo kujua. Sasa leo mimi Apostle Joseph Muiruri nimeona ni heri nifundishe ni kwa njia gani utajua mchungaji wa ukweli na mchungaji wa uongo. Na kama ningekuwa mwalimu wa lugha ya Kiswahili katika shule ya msingi, pengine leo ningefundisha wanafunzi wangu jinsi ya kujua mchungaji wa ukweli na mchungaji wa uongo. Kwanza kabisa, utamjuaje huyu mchungaji ni wa ukweli na ule mchungaji ni wa uongo? Kwa nguvu zako za kibinadamu sio rahisi kujua hayo. Pengine upatiwe mafundisho kidogo, mafundisho ambayo itakuelekeza kujua huyu ni wa ukweli na ule ni wa uongo. Kwanza kabisa, nikianza mafundisho yangu, Sio kila mtu ambaye anakamata Bible na kuhubiri kanisani ni mhubiri. Sio kila mtu ambaye anakamata Bible na kuhubiri kwa radio ni mhubiri. Sio kila mtu ambaye anakamata Bible na kuhubiri kwa TV ni mhubiri. Cha pili, kuna wale watu ambao walijiita kwa kazi ya Mungu na kuna wale ambao Mungu aliwaita kwa kazi yake. Kwa mfano, Musa aliitwa na Mungu. Musa alikuwa kwa kiwanja akichunga kondoo ya mzee anaitwa Jethro. Akaona miti inaungua na hii miti ni kama haiungui. Akasongea, akasikia sauti ikimwambia, Musa, toa viatu maana mahali ambapo umesimama ni mahali patakatifu. Musa kusongea, akajua hii sauti, hii si sauti ya binadamu, hii ni sauti ya Mungu. Naye Mungu akamwambia Musa, nataka nikutume kwa Farao. Musa akamwambia Mungu, na mimi sijui kuongea, nikifika kwa Farao nitaongeaje? Mungu akamwambia, nitakutuma na Haruni, Harun atakuwa msaidizi wako. Tena Mungu akamwambia, angusha miti ambao uko naye kwa mkono. Alipoangusha ikawa nyoka. Mungu akathibitisha kwamba ni yeye amemtuma. Kinachonifurahisha na Musa, Musa akamuuliza, na nikienda kwa Farao, Farao aniulize wewe ni nani, nitamjibu wewe ni nani? Mungu akamjibu Musa akamwambia, mwambie I am whom I am, jina ya Mungu. Yaani Mungu anamuita Musa na anamuelezea vizuri mambo yote yatakayofanyika. Musa akaenda kwa Farao, na baada ya Mungu kumtesa Farao kidogo, Farao alikubali wana wa Israeli waanze safari. Na ukumbuke hapo nyuma nimekuambia kuna watu waliojiita kwa kazi ya Mungu na kuna wale ambao waliitwa na Mungu kwa kazi yake. Wana wa Israeli wakielekea katika nchi ya ahadi, katikati ya wana wa Israeli kukatokea na mtu ambaye anaitwa Kora. Kora akatokezea akamwambia Musa, kwani wewe ndio kiongozi peke yake unaweza ongoza Israeli? Kwani sisi sio watu? Hata mimi ninaitwa Kora, hata mimi naweza kuwa kiongozi, hata mimi ninaweza sema kitu wana wa Israeli wanisikize. Na unajua Musa alikuwa na weakness ya kuongea, alikuwa na kigugumizi. Pengine kama Musa angetaka kusema nenda town, angechukua muda mrefu sema ninataka kuenda town. Alikuwa na shida ya kuongea. Sasa Musa akashindwa, huyu mtu nitamwambia nini? Sasa Musa kamuuliza Mungu, Mungu nisaidie. Kuna kitu moja ambaye Musa alifanya. Musa akamwambia Kora, kuliko tubishane tubishane, sasa wewe simama upande ule na mimi nisimame upande huu. Wale watu wanataka kukufuata wakuje kwako, na wale wanataka kunifuata wakuje upande wangu. Na hivyo ndivyo kulitendeka, hivyo ndivyo kulifanyika. Nafikiri Kora alifurahi sana. Kora alifurahi sana. Hiyo ndio mimi nataka. Wenye mnataka kuja kwangu kujeni, wenye mnataka kwenda kwa Musa endeni huko. Na Musa akanyamaza. Kuna wale walienda wakasimama na Kora, na kuna wale ambao walikuja wakasimama na Musa. Sasa kinachonifurahisha, Mungu wa miungu, Mungu wa miujiza akapiga ardhi, ardhi ikapasuka. Mungu akachimba kaburi, akazika Kora na watu wake wote. Hiyo ndio hatari ya kukaa chini ya mtu ambaye hajaitwa na Mungu, alijiita kwa kazi ya Mungu. Mpendwa ambaye unanitazama na kunisikiliza, hebu tusome neno kidogo, hebu tuingie katika maandiko, na kama una Biblia yako, nafikiri umewahi sikia kuhusu mfalme wa kwanza wa Israeli. Huyu mfalme anaitwa Sauli. Sauli hakujiita kwa kazi ya Mungu. Sauli hakujiita kwa ufalme. Ni Mungu mwenyewe alimuita. Ni Mungu mwenyewe alimchagua. Mungu akamwambia Nabii Samueli, nenda, ni mimi nimekutuma. Kuna mtu anaitwa Sauli na huyo ndiye nimechagua awe mfalme wa Israeli. Nenda ukamwagie mafuta. Ni Mungu alimuita Sauli. Sauli akawa mfalme wa Israeli. Lakini alipozidi kuongoza Israeli, akaingiwa na roho ya kukataa kumtii Mungu, ya kutotii sauti ya Mungu.
Na unajua Mungu akisha kupea kipawa, Mungu kama amekupea kipawa na ukatae kumtii, hawezi kukunyang'anya kipawa. Kenye atafanya, ataondoa roho wake juu yako, ubaki peke yako na hiyo kipawa yako. Sasa wewe uendelee kivyako. Sasa Sauli alipokataa kumtii Mungu, Mungu akaondoa roho wake juu yake. Sauli akazidi kuongoza wana Israeli, lakini bila Mungu. Na huyu Sauli akaongoza Israeli vizuri, lakini bila Mungu. Hivyo ndivyo pia leo kuna watumishi wa Mungu, kuna mapastors, kuna maevangelist, kuna maaposto, na ni Mungu mwenyewe aliwaita kwa kazi yake. Lakini baada ya kukataa kumtii Mungu, Mungu akaondoa roho wake juu yao, lakini Mungu akawaachia vipawa. Sasa wako na vipawa, wako na makanisa, wana manyumba, wana magari, wana majina kubwa kubwa, lakini Mungu aliondoka kitambo, maana walikataa kutii. Maandiko yanasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Mpendwa, tukirudi kwa Sauli kidogo, wakati roho wa Mungu aliondoka juu ya Sauli, siku moja usiku Sauli alienda kwa mwanamke mchawi kutafuta nguvu za kumsaidia kuongoza nchi. Hivyo pia leo kuna watumishi wa Mungu ambao Mungu mwenyewe aliwaita kwa kazi yake, na baada ya kukataa kumtii Mungu, Mungu akaondoa roho yake juu yao. Sasa wamebaki empty, wana manyumba makubwa, makanisa, magari, kila kitu, lakini hawana hata nguvu ya kufanya miujiza. Sasa wanataka miujiza iendelee ndio watu wajae kanisani, na hawana hizo nguvu. Sasa wanaenda mpaka hata kwa wachawi kutafuta nguvu za kufanya miujiza. Mpendwa ambao unanisikiliza, sijui kama utaniruhusu nimweke Sauli hapa na niweke Daudi hapa, tufanye comparison, tujue utofauti wa Daudi na Sauli ni nini. Kama vile Mungu alivyomuita Sauli kufanya kazi yake ya ufalme, hivyo ndivyo pia Mungu, Roho wa Mungu akaenda kwa Daudi. Ni Mungu mwenyewe alimchagua Daudi kuwa mfalme wa Israeli. Ni Mungu mwenyewe alimchagua. Utofauti wa Daudi na Sauli, Daudi alijaribu kila anavyoweza kumtii Mungu kwa kila jambo, na kila alipokuwa anakosea Mungu, Daudi alinyenyekea chini ya Mungu, akamwita Mungu, hata akararua nguo zake akanyenyekea. Kumaanisha kwamba mchungaji ama pastor wa kanisa ambaye anahubiri kanisani ama ni apostle ama evangelist, lazima awe na roho ya unyenyekevu. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye watu wanamwamini ati ni mtumishi wa Mungu hawezi fanya makosa. Mtumishi wa Mungu wa ukweli ni yule ambaye ukimwambia makosa yake ananyenyekea, anarekebika, anasema nimekosea, sitarudia tena. Maana sisi ni binadamu, we are not perfect. Sisi ni binadamu na tuko na unyonge tofauti tofauti. Basi Daudi alikuwa ananyenyekea, akikosea Mungu analia. Siku hizi kuna watu wanaitwa watumishi wa Mungu, ukienda kumwambia makosa yake anatafuta verse ya Bible ambaye anaweza jifunika naye na kujijustify. Hapana, nyenyekea, mwite Mungu. Kuna kitu moja ambayo kuna jambo moja ambayo inanifurahisha na Daudi. Hata kama Sauli alijaribu mara kadhaa kumuua Daudi, Daudi aliposikia ya kwamba Sauli ameuawa kwa vita, Daudi alilia, akanyenyekea, akauliza Mungu, mbona mtumishi wako amekufa? Daudi alilia sana, akaomboleza, na hata mwishowe aliua yule ambaye alihusika katika kifo cha Sauli. Nataka nikwambie Mkristo mwenzangu, mbona wewe umekuwa ndio gazeti, wewe ndio umekuwa redio, wewe ndio umekuwa Instagram ya kutangaza wale wachungaji wameanguka. Angalieni huyu pastor, ame backslide, angalieni huyu pastor. Wewe ndio umekuwa redio, TV, Instagram ya kutangaza wachungaji. Nataka nikwambie, mchungaji wako akiteleza aanguke kidogo, unafaa kunyenyekea, kumwombea, kuita Mungu kwa sababu yake. Maana maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu ataanguka mara 7 na bado atasimama na kuendelea na safari. Mbona wewe ndio umekuwa sasa? Angalia Daudi aliposikia Sauli amekufa, Daudi Hata kama Sauli alikuwa anatafuta njia ya kumuua Daudi, Daudi alilia sana, akanyenyekea, akauliza Mungu, why, why? Mbona Mkristo mwenzangu, wewe ndio umekuwa gazeti, redio ya kutangaza watumishi wa Mungu, ati angalia huyu mtumishi wa Mungu ameanguka, angalia ule ameanguka. Wewe ndio unatoanga tu masengenyo na vitina. Narudi tena, ninaitwa Apostle Jose. Mpendwa, karibu tena. Nimesikia tetezi, nikasikia masengenyo, watu wakiwasengenya watumishi wa Mungu kwa wivu na kusema siku hizi watumishi wa Mungu wanaendesha magari ya kifahari, watumishi wa Mungu wamejenga manyumba za kifahari. Wanasema ati watumishi wa Mungu siku hizi wanakula vinono. Na mimi nikasikia hayo masengenyo yote, nikaona afadhali mimi mwenyewe nifanye uchunguzi wangu wa kibinafsi. Na baada ya kuzunguka, nikazunguka mimi mwenyewe kutembelea wachungaji marafiki zangu huku na kule, nikakuta pia kuna wachungaji ambao wanaishi maisha ya tabu, ya umaskini, hata wanashindwa watalipa aje nyumba, wengine wanashindwa hata kukula tutakula aje, lakini wanaamini bado siku moja tu Mungu atakuja. Nauliza, kuna shida gani? Makosa iko wapi? Mungu akimuinua mtumishi wake akampa kagari, Mungu akiinua mtumishi wake akampea hata kanyumba kazuri kamerembeka. Kwani sisi watumishi wa Mungu tumelaaniwa tuishi katika maisha ya tabu tu ndio nyinyi mfurahi? Hapana. Huyu Mungu ni Mungu mwenye huruma. Alimbariki Abraham, akambariki Isaka, akabariki watu wake. Hata sisi tunaweza barikiwa. Lakini nitasema neno moja. Kuna laana kubwa na ni makosa kubwa mtumishi wa Mungu akitumia neno kulaghai watu pesa ndiye ajitajirishe. Narudia tena, ni makosa kubwa sana mtumishi wa Mungu akitumia neno la Mungu kulaghai watu pesa ndiye ajitajirishe. Watumishi wa Mungu ni binadamu kama wewe na wako na mahitaji kama mtu yeyote ule wa kawaida. Ni watu walizaliwa kama wewe na mimi, na sio wote wabaya, ila katikati yao kuna wale wachache ambao walianza na roho wakamalizia na mwili, kumaanisha kwamba ni Mungu aliwaita kwa kazi yake, lakini wakakataa kumtii Mungu. Mungu akaondoa roho wake juu yao, na bado wana mahitaji ya kimaisha. Sasa wanatumia ukora ili wapate pesa na huduma yao isonge mbele. Sio wote wabaya, ila kuna wale wachache, wale wawili watatu. Mpendwa msikilizaji, nimegundua ya kwamba watu wengi kwa sababu ya kuwa buzy na shughuli za kila siku kutafuta riziki ili mkono itoke kwa sahani ifike kwa mdomo, watu wengi wamekuwa buzy kutafuta riziki mpaka hata hawapati nafasi ya kusoma neno la Mungu. Sasa hawa wahubiri wale wakora conmen wamegundua ya kwamba nyinyi hampendi kusoma neno, lakini mnapenda kusikiza. Yaani watu wengi wako buzy kutafuta pesa mpaka hawapati nafasi ya kusoma neno la Mungu, lakini wanapenda kusikiza. Sasa hawa wahubiri maconmen wamegundua ya kwamba wewe haupati nafasi ya kusoma neno, unapatanga tu nafasi ya kusikiza. Yaani wewe hata bila Bible unang'ara Sunday ama ni Jumamosi, unaenda tu church. Hautaki kujua kama mhubiri atakudanganya ama atakwambia ukweli, bora ahubiri wewe useme haleluya. Sasa hawa wahubiri conmen wamegundua ya kwamba nyinyi mnapenda kusikia, hampendi kusoma. Sasa wao watasoma neno kwa niaba yako na watachanganya na ukora kidogo. Akikuja Sunday ama ni kwa radio ama kwa TV, atapiga neno, ataachilia neno. Na kama wewe hupendi kusoma neno, utajikuta hata umehubiriwa mahubiri ya ukora mpaka hata ukatolewa pesa na ukatoa tu ukapeana, kwa sababu hupendi kusoma neno, unapenda kusikiliza. Mpendwa ambao unanitazama hapo nyumbani, kwa majina yangu naitwa Apostle Joseph Muiruri, na mimi si mzuri kushinda hawa. Hata mimi najaribu tu kumwomba Mungu neema anisaidie siku moja nifike mbinguni. Nataka nikupe mfano kidogo. Pengine ni kwa TV ama redio ama kanisani, mhubiri anahubiri vizuri alafu anamalizia vibaya. Ngoja nikuoneshe vile wanamaliziaga vibaya. Pengine ni mhubiri anahubiri kwa TV, redio ama ni kanisani.
Anahubiri neno, alafu akimaliza unasikia anasema, sasa ni wakati wa kutoa sadaka. Nataka niombee watu 10 ambao watatoa sadaka ya 500. Mhubiri hafai kukupatia kiwango cha sadaka kutoa. Mwingine anahubiri vizuri alafu anasema kwa sababu hii ni ibada na nataka kuombea watu watasimama na huduma yangu, nataka wale watasimama na sadaka ya 700, 777. Mhubiri hafai kukupatia kiwango cha sadaka utoe. Mhubiri anafaa ahubiri neno, ahubiri vizuri, akimaliza akae chini kama ni kanisani, na nyinyi mtoe sadaka zenyu kulingana na moyo. Mhubiri hafai kukwambia toa 110, 207. Mhubiri hafai kukupatia kiwango cha sadaka kutoa. Wewe tu toa kenye roho yako inataka. Wacha nikupe mfano kidogo ndio unielewe. Mimi nimezaliwa upande wa Eldoret. Na nikiwa mtoto mdogo kuna wahubiri walipanga makrusade kubwa kubwa Eldoret, na sisi tukiwa watoto wadogo tulipenda kuhudhuria hizo crusade, si kwa sababu ya kusikiza neno, lakini kwa sababu ya kuwaona wanamuziki, waimbaji wa kanisa wakiimba timba lelu timba tulemba luseba nave zambe wa moyo. Sasa watoto tulipenda kwenda kwa crusade ndio tusikie muziki. Sasa siku moja nikahudhuria crusade moja hii hapa Eldoret tu, hii town inaitwa Eldoret hapa Kenya. Mhubiri akahubiri neno vizuri, akachapa neno, my friend. Injili kawaka moto, lakini akamalizia vibaya. Wacha nikuoneshe vile alimalizia. Alihubiri vizuri, alafu akimalizia neno akasema, sasa nimemaliza kunena na sasa nataka, hii ni wakati wa kutoa sadaka yako. Nataka uingie kwa mfuko ukamate kitu ambayo imenyamaza. Yaani alimaanisha coins, mashilingi zinapiga kelele kwa mfuko. Sasa wewe kamata noti imenyamaza. Na akasema sasa toa kitu ambayo imenyamaza na uinue juu kwa sababu ya maombi. My friend, siku hiyo nilikuwa mtoto mdogo, sikuwa najua kusoma. Nikaenda shule, mwalimu akanifunza A, E, I, O, U, A, B, C, D. Na baada ya kujua kusoma, siku moja nikafungua kitabu cha Marko 12 mstari wa 42 hadi 43. Inasema, siku moja Mwokozi alienda hekaluni, akaketi karibu na mahali ambapo sadaka inatolewa. Mwanamke mmoja mjane tena maskini aliyekuwa na sarafu mbili za kopa zenye thamani ya chini sana, akaamka akatoa sadaka yake. Yesu akasimama akasema, huyu ndiye ametoa zaidi ya wote waliotoa. Sasa leo tufanye comparison ya ule pasta wetu wa Eldoret na Bwana Yesu. Tunaona Yesu anaangalia moyo, ule pasta wa Eldoret anaangalia mfuko. Sasa sijui mchungaji wako anaangalianga moyo wako ama anaangalianga mfuko. We mwenyewe ndio unajua. Wacha nikupe mfano mwingine ndio unielewe vizuri. Mimi nilizaliwa na mwanamke mmoja, mama yangu mzazi alikuwa anaitwa Veronica Wanjiku. Mama yangu alikuwa mwendazimu kichwa. Alikuwa mwendazimu kabisa. Alikuwa anaingia town, anakula kwa mapipa, analala nje. Alikuwa mwendazimu. Sasa mama yake, my grandmother, akaona ni heri atafute muombaji ambaye anaweza ombea mama yangu apone. So my grandmother akaenda akatafuta muombaji ambaye anaweza ombea mama yangu. Shosho yangu akaambiwa, ukienda Langas Eldoret utakuta mhubiri mmoja ambaye akiombea msichana wako atapona. Sasa shosho yangu akaenda kwa huyo muombaji. Huyo muombaji akamwambia, habari yako mama? Shosho yangu akajibu salama. Una shida gani mama? Shosho yangu akajibu akasema, nina msichana mwendazimu kichwa, nataka mkuje mumuombee. Huyu mchungaji akaambia my grandmother, nitakuja kumwombea, lakini kwanza utatafuta shilingi 1500 ya maombi, kisha utatafuta mishumaa 5 ya kuombea msichana wako na vitambaa nyekundu ya kumwekelea wakati wa maombi. Shosho yangu alitafuta 1500. Shosho ni my grandmother. Kwa Kikuyu tunaita shosho na kwa Kiingereza ni my grandmother. Sasa my grandmother akatafuta 1500 ya kuombea mama yangu. Wale waombaji walikuja nyumbani wakaombea mama yangu, wakaitisha 1500 na Na wakaenda baada ya maombi. Nashukuru ule mwalimu alinifunza darasani kusoma na kuandika. Baada ya kujua kusoma na kuandika, nilifungua kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8 ambayo inasema tumepewa bure, tupeaneni bure. Nataka nikuulize, je, wewe ni mhubiri mwenzangu, mbona unaitisha watu pesa ndio waombee? Wale ambao hawana pesa wataombewa na nani? Wale wahubiri walikuja kwetu nyumbani wakaombea mama yangu. Kinachoniuma, baada ya miaka 5 mama yangu alikufa, mama yangu alifariki. Nataka nikuambie, Petro na Yohana, kitabu cha Matendo 3:3. Petro na Yohana walikuwa wanaenda hekaluni. Pale katika lango ya hekalu wakakutana na kiwete. Kiwete akanyosha mkono akitarajia atapewa pesa, lakini Petro akamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu Kristo amka na utembee. Petro hakuitisha pesa, Petro alipeana jina la Yesu. Mpendwa ambao unanisikiliza, sijui kama unanielewa. Ndakupa mfano mmoja wa mwisho ili unielewe zaidi. Siku moja nikachukua safari yangu nikaenda mpaka Kawangware, Nairobi. Nikaweka vyombo zangu, tukawa na mkutano wa Injili. Dada mmoja akakuja kwa mke wangu, akaongea na mke wangu akamwambia, huyu mhubiri anahubiri ukweli. Mimi nimekuwa nikifanya kazi ya nyumba, kazi ya maid, nikitafuta pesa ili nianzishe biashara yangu ya kununua nguo za mitumba na kuuza. Nikafanya hiyo kazi kwa muda mrefu sana, na wakati niliona pesa zimetosha, nikawachana na ile kazi ya maid. Nikaenda mpaka Eastleigh na pesa zangu kutafuta nguo za kuuza. Kwa njia nikakutana na mhubiri, akaniambia anaweza niombea pesa yangu ikuwe nyingi. Nikaamini, tukafunga macho tukaomba. Maombi yalipokwisha na pesa zikapotea. Mpendwa, sio kila mtu ambaye anakamata Bible na kuhubiri ni mhubiri. Sio kila mtu ambaye anajiita mchungaji na pastor aliitwa na Mungu. Mpendwa, ninaitwa Apostle Joseph na Yesu Kristo ni Bwana. Ukipata nafasi siku moja, fungua kitabu cha Timotheo wa pili, soma kitabu kizima chote na utaamini ninakuhubiria ukweli. Tunaishi katika nyakati ambayo makanisa ni mengi sana, na kwa nguvu zako za kibinadamu huwezi jua mchungaji wa ukweli na wa uongo ni nani. Makanisa yako mengi. Enda Murang'a utakuta hawa ni Wakorino. Enda Western Kenya utakuta wengine wanajiita Divine. Hawa ni wengine wanaombaga Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sana saa ya kufa kwetu, amina. Kuna kanisa ingine pia ilitokea majuzi, wanaimbaga wakisema Mama Rosa amefufuka, ya ya ya. Makanisa ni mengi. Nani alikuambia kanisa yenyu ni nzuri kuliko kanisa ya wale? Kuna watu wanapenda kusema kanisa yetu ni nzuri kuliko kanisa ya wale. Makanisa ni mengi. Kuna kanisa la ACK, kanisa la AIC, kuna kanisa ya Full Gospel. Makanisa ni mengi, na usiwahi sema kanisa yetu ni mzuri kuliko kanisa ile. Kitabu cha Mathayo 7 mstari wa kwanza inasema usihukumu usije ukahukumiwa. Nani alikuambia kanisa yenyu ni nzuri kuliko yetu? Na nani alikuambia kanisa yetu ni nzuri kuliko yenyu? Makanisa ni mengi, na Mwokozi akasema mpanzi alienda akapanda mbegu nzuri, lakini usiku yule mwovu akapanda mbegu mbaya. Yesu anasema, mpanzi akasema, wacha kwekwe na ngano imee pamoja, siku ya kuvuna atawacha kwekwe achukue ngano nzuri. Wacha makanisa yafunguliwe. Hata mkora akifungua kanisa yake, wacha makanisa yafunguliwe. Mwenye makanisa ni Kristo. Atakaporudi atachukua kanisa yake, awachane na kwekwe. Lakini kuna mstari mmoja inanifurahisha sana. Kuna kifungu kwa Biblia ambayo inanipea moyo wa kuhubiri siku ya leo. Maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana wa kwanza, nafikiri 4 mstari wa kwanza, inasema pimeni kila roho, maana sio kila roho inatoka kwa Mungu. Sio kila roho inatoka kwa Mungu. Wacha makanisa yafunguliwe, lakini Mungu amekupa wewe uwezo na nguvu ya kupima kila roho. Penye roho yako itakwambia kuna Mungu, sasa mimi nakuomba enda huko. Penye roho yako, penye moyo wako itapima kuna roho wa Mungu. Maandiko yanasema pimeni kila roho, kwa sababu sio kila roho inatoka kwa Mungu. Kwa hivyo nitakuomba nikuambie ya kwamba sio kila mhubiri anafaa kukuombea. Kabla mhubiri hajakuombea, pima roho yenye iko ndani yake. Pima ile roho iko ndani yake. Mpendwa, ninaitwa Apostle Jose. Uniruhusu nichukue kiongozi wetu wa kwanza, alikuwa anaitwa Kenyatta. Na kuomba kabisa uniruhusu niweke Kenyatta hapa, our first president of this country Kenya, na nichukue Yesu nimweke hapa, tufanye comparison, tuone kama Yesu anaweza fanana na Kenyatta. Kenyatta alipochukua hatamu ya uongozi kama kiongozi wetu wa kwanza katika nchi yetu ya Kenya, aliongoza nchi hii kwa miaka 15. Alishika uongozi kama simba ambaye imeuma nyama. Akaongoza kwa miaka 15 ili kufundisha yeyote ambaye atawahi ongoza nchi hii aongoze kama vile Kenyatta aliongoza. Na Kenyatta akikaribia kufa, akaona mtu ambaye ameshika mafundisho yake vizuri ni Moi. Kenyatta akiwa Mombasa akasema Moi aitwe. Basi Moi alienda mpaka Mombasa, na Kenyatta akiwa hai, Moi akapatiwa panga ya uongozi. Sasa tuone Yesu. Yesu alikuwa na shule ya wanafunzi 12. Hiyo shule ilidumu kwa miaka 3. Na Yesu akachukua nafasi yake kufundisha ni jinsi gani mtu anafaa kuwa mchungaji mwema. Na Yesu akasema, mimi ndimi mchungaji mwema, na yeyote ambaye anataka kuwa kama mimi lazima afuate sheria zangu na mafundisho yangu. Mwokozi alifundisha mapenzi ya Mungu mbinguni. Na Petero na Yohana, wanafunzi wale 12, wakasikiliza kwa makini mafundisho ya Kristo. Wacha nikupe mfano moja. Siku moja Yesu alichukua karai, akaosha wanafunzi wake miguu, kuonesha ni jinsi gani sisi wachungaji, watumishi wa Mungu, wa Kristo kwa ujumla, tunafaa kuwa wanyenyekevu. Laiti ningelikuwa mchungaji katika kanisa ambao wewe unaenda, pengine siku moja ningechukua dasta na maji nipige kanisa dasta kuonesha kwamba I was not called to be a boss, but I was called to be a servant. Wacha nikupe mfano mwingine. Mafundisho ya Kristo yananifurahisha. Yesu siku moja akaona wanafunzi wake wanakataza watoto wadogo kuja kwake. Akawaambia, acheni watoto wadogo waje kwangu. Watoto walienda kwa Yesu free of charge. Hata leo Yesu anasema, njooni kwangu nyote mnaolemewa na mizigo mizito. Lakini kinachonishangaza ni kwamba wale wahubiri wazito waliobarikiwa, wako na mali na kila kitu, wanahubiri hata kwa matelevision, kwa maruninga. Ukitaka kumuona, sio wote, wachache wao. Ukienda kwa ofisi yake unakuta secretary hapo. Ukimwambia unataka kuona mchungaji, anakuambia unafaa kulipa appointment fee ya 2000 ama 2500. Sio wote, wachache wao. Nataka nikwambie, usifanye biashara na Injili. Tulipewa bure, tunapeana bure. Mathayo 10 mstari wa 8. Kuna ingine ambayo inanifurahisha sana na mafundisho ya Kristo. Yesu akaponya watu magonjwa yao free of charge. Hakuna mtu alilipa ndiye aponywe. Hata mwanamke aliyemwaga damu miaka 12 alienda kwa Yesu akaguza tu pindo akaponywa. Sasa leo kwa TV, kwa redio, unakuta mchungaji anahubiri neno vizuri, lakini vile anavyomalizia utashangaa. We mpendwa ambaye unanitazama pale nyumbani, ninaamini ya kwamba umesikiliza neno na ninaona ni kama umekuwa ukiteswa na kansa.
Ninaona umekuwa ukiteswa na ukimwi. Nimeona ni kama umekuwa ukiteswa biashara yako. Sasa tuma sadaka ya shilingi 500. Nani alikuambia pesa inaweza vunja laana katika maisha yetu? Wanahubiri vizuri kwa TV, lakini wanamalizia mbaya, vibaya sana. Wewe mpendwa ambao unanitazama pale nyumbani, najua umekuwa ukiteseka, magonjwa yakikutesa. Sasa tuma pesa kwa hii namba ya M-Pesa unaona hapa chini, na miujiza yako itakupata hapo nyumbani. Bwana Yesu aliponya magonjwa bila pesa. Alihubiri neno la Mungu bila pesa. Nataka nikwambie, hakuna sadaka nzito ambaye inaweza ponya magonjwa yetu kushinda damu ya Kristo. Na ndio maana huwa napenda kuimba ile wimbo inasema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Najua ya kwamba uko na maono na uko na ndoto ya kuishi maisha mazuri kesho. Na Mwokozi Yesu Kristo anajua ya kwamba uko na ndoto na maono mazuri. Lakini Yesu anasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza na mengine utazidishiwa. Kumaanisha ukitafuta ufalme wa Mungu, kama ni gari, kama ni biashara kupanuka, kama ni maisha yako kupanda juu, tafuta ufalme wa Mungu kwanza na mengine utazidishiwa. Sasa hawa wenzangu ambao wanahubiri Injili, sio wote, wachache wao wanakuonesha vile lazima utume sadaka ndio uishi maisha mazuri. Hapana. Sadaka ni ibada. Unatumia sadaka yako kumshukuru Mungu kwa yale yote amekufanyia. Usidanganywe tukitoa sadaka ndio utaenda ng'ambo, utaendesha gari ama utavunja madhabahu. Madhabahu haivunjwi na sadaka, inavunjwa na damu ya Kristo iliyomwagika msalabani. Nimeona wengine wakihubiri kwa TV na kusema kuna madhabahu imepandwa katika maisha yako, madhabahu ambayo ilipandwa na mababu na mababu na mababu. Kenye ninaamini ni kwamba ni damu ya Kristo Yesu peke yake ambayo inaweza vunja ngome zote za kiibilisi, nguvu ambazo ziliachwa na mababu zetu, malaana zote. Damu ya Yesu peke yake ndio inaweza vunja. Tukirudi nyuma kidogo, Mwokozi alikuwa na shule ambayo ilikuwa na wanafunzi 12, na mimi nilielezwa ya kwamba mtu anapo join primary school kuna kitu kinaitwa KCPE, mtihani ambayo inamsaidia akifuzu anaenda form 1. Ukienda form 1 utasoma mpaka form 4. Kuna mtihani ambayo inaitwa KCSE na kusaidia kwenda university. Na ukijoin university kuna exams ambayo itakusaidia kufanya graduation. Sasa nataka kuuliza, Yesu alikuwa na shule ya watu 12. Je, kulikuwa na graduation? Ukweli ni kwamba kulikuwa na graduation. Baada ya Mwokozi kufufuka, aliwatokea wanafunzi wake kwa chumba ambacho walikuwa wameingia ndani kwa uoga kujificha. Mwokozi akawatokea akawaambia, msiogope, ni mimi, angalieni hata mkono, alama. Yesu akawaambia, ondokeni twende mahali tukutane na nyinyi, maana nataka kuongea na nyinyi. Wakaenda wakakutana na Yesu. Kumbe Mwokozi ilikuwa imefika wakati wa yeye kurudi mbinguni, kunyakuliwa na mawingu. Hiyo ndio wakati wa graduation. Mwokozi akawaambia, sasa ni Mathayo 28 mstari wa 19. Mwokozi akasema, enendeni duniani kote mkafundishe yale ambao nimewafundisha, mkiwafanya watu kuwa wanafunzi wangu. Wanafunzi wakaambiwa na Yesu, sasa ni wakati wa kwenda kufundishana kenye wamefundishwa. Na Yesu akawaambia, kabla hamjaondoka, endeni katika gorofa, katika chumba cha juu, mkamngojee ule msaidizi anaitwa Roho Mtakatifu. Kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Wakafanya hivyo. Walipoenda wakamngojea Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu alishuka. Na kama vile wewe ukitembelea ni mama yako ama wazazi wako, marafiki zako, huwezi enda mkono tupu, unabeba hata kasukari. Basi Roho Mtakatifu aliposhuka hakushuka mikono tupu, alishuka na vipawa, vipawa vya unabii, vipawa vya kuongea kwa ndimi, vipawa vya uponyaji.
Akashuka na vipawa vya uponyaji, akawapa wale wanafunzi wa Yesu, akawapa free of charge, na wao wakatumia free of charge. Maandiko yanasema Petro, Yohana, wanafunzi wa Kristo walitembea tu na kivuli ikawaponya wagonjwa. Hakuna mgonjwa alilipa ndiye aponywe. Sasa injili ya Kristo ikaenea duniani kote mpaka hata injili ikafika Afrika. Sasa injili ilipozidi kuenea, kuna mtu anaitwa mwizi wa Bible akaiba Bible na kuanza kutumia Bible kujitajirisha. Huyu ni mwizi wa Bible kutoka Kenya, akaenda mpaka Israel, akaenda katika mto Jordan, akachota maji, akabeba kwa mitungi, akakuja naye Kenya, akagawa kwa machupa ndogo ndogo. Akajua hii maji yake nitawauzia. Jumapili ilipofika, akaenda kanisani na mtungi yake ya maji, akagawa kwa machupa kidogo kidogo, kwa machupa ndogo ndogo, akachapa injili nzito, injili ya maana. Na baada ya kuhubiri, unajua hawezi kuambia toa pesa, wanakuambia sasa nataka kwa imani, mwenye ako na sadaka 1000 akuja achukue chupa moja aende naye akamwage kwa duka yake, nyumba yake, na ataona miujiza. Nataka nikwambie, tumeuziwa chumvi, tumeuziwa mafuta, tumeuziwa vitu nyingi sana in the name of the Lord. Tunauziwa in the name of sadaka. Ndugu yangu, usiposoma neno, wao watasoma neno kwa niaba yako na watachanganya na ukora kidogo, na utajikuta umeuziwa kitu ambao ulifaa kupewa free. Mathayo 10 mstari wa 8, tumepewa bure, tupeane bure. Nilisikia mchungaji mmoja akiniambia ni lazima nifanye ukora ndio nilipie watoto shule, ndio nijenge kanisa, ya lazima nichanganye ukora kidogo. Nataka nikwambie, Mwokozi Yesu Kristo alihubiri injili bila kuchanganya na ukora, na Mungu akaweka watu ambao walisimama na yeye. Ni siku gani ulisikia Yesu alienda sokoni akanunua nyanya na mboga akakuja akapika? Hapana. Yesu alihubiri injili na watu wakamwalika katika chakula cha mchana, wengine wakamwalika katika chakula cha jioni. Alihubiri injili ya ukweli na Mungu akasimamisha watu ambao walisimama na yeye. Kwa mfano, kitabu cha Luka kimeandikwa na Luka. Luka alikuwa ni daktari. Luka hakukuwa mmoja kati ya wale 12, alikuwa daktari na anaandika mambo yote ya Yesu, kumaanisha kwamba alikuwa mwanafunzi wa Yesu kisiri. Yesu alipokufa, kuna mtu alienda kwa Pilato kuomba mwili wa Yesu. Huyu hakukuwa mwanafunzi wa Yesu kati ya wale 12, lakini inaonekana ni kama Yesu alipokuwa anaendelea na mafundisho, alisimama na Yesu kihuduma. Maandiko yanasema Yesu aliposikia Lazaro amekufa, Yesu alilia machozi, kumaanisha ya kwamba Lazaro alikuwa mwanafunzi wa Yesu kisiri. Hawa ni watu walisimama na Yesu, walisimama na huduma. Mtumishi wa Mungu ambaye unanisikiliza pale, hubiri injili ya ukweli na Mungu atasimamisha watu wa kusimama na wewe. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nimemaliza.
Wewe ndiwe.